Ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Mwenyekiti wa kanda ya kaskazini kupitia chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Godbless Lema hii leo ameamua kuongea na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameweza kuposti picha ya Rais Samia na kuandika maneno haya mazito kweli kweli, na mimi nitakwenda kuyanukuu maneno ambayo ameyazungumza Godbless Lema. Wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Godbless Lema, huyu mwenyekiti wa kanda ya kaskazini kupitia chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, kaandika hivi mara baada ya kuposti picha ya Rais Samia: Mheshimiwa Rais, katika utawala wako mpaka sasa inaonekana watu wengi wanatekwa na kuonewa kuliko hata wakati wa mtangulizi wako. Kama haujui na haujali, basi ni hatari sana hata kwa usalama wako, watoto na wajukuu zako. Kwani naweza kuhisi vilio kama hivi vitaingia katika familia kubwa siku si nyingi, kwani roho za visasi zinakuwa kwa uchungu sana. Mheshimiwa Rais, hauoni aibu kuwa binadamu nchini wamekuwa na thamani ndogo kuliko panya? Du, inaondoa ladha na thamani ya kuishi sana, na uthubutu wa ukatili kwa watu wengi unaanza kuwa msingi katika fikra. Soma mitandaoni, muda utaongea kwa sauti kubwa sana, na kila uovu utalipwa, kwani Mwenyezi Mungu adhihakiwi. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika mwenyekiti wa kanda ya kaskazini Godbless Lema kupitia chama cha demokrasia na maendeleo Chadema. Ameweza kuandika ujumbe huu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji wa Bongo Super Media, umeweza kusikia vizuri kile ambacho Lema amekiandika. Wewe maoni yako ni yapi katika kile ambacho amekiandika Lema? Unakipa asilimia ngapi? Andika hapo katika sehemu ya comment. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.